Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona watu bado wanazidi kumpiga maswali tofauti tofauti Esma Platnumz baada ya kutangaza mwenyewe kwamba ndoa yake design kama ilishadadiwa sana, ndio maana haijadumu. So wote walikuwa wameshaipania mno, ndio maana haijadumu. So sio Esma, sio Diamond, sio Mama Dangote, sio Msizwa, sio nani, walipania sana ile ndoa, ndio maana haijadumu. So huenda hiyo ndio ikawa sababu kubwa, lakini yeye mara ya kwanza pale alisema kwamba Msizwa amekuwa limbukeni sana wa mitandao ya kijamii.
Mtandao.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba dada, ile BMW yako nikikumbuka dadangu, nahisi figo linahamia kwenye ini. Yani acha tu
La.
kwamba ile BMW yako nikikumbuka dadangu, nahisi figo linahamia kwenye ini.
Kwa manake gari lile alilopewa la zawadi.
Esma akaja akamwambia kwamba we baby, hawachelewi kuandamana, rudisha gari, rudisha gari. Kumbe nipo kwenye Vanguard yangu niliyojinunulia, ile mlioiona pale ilirudishwa pale pale kwa mwenye gari
Da, hiyo hiyo siku ikarudi moja kwa, yani manake ilikuwa ni show off.
hiyo hiyo siku. Yani ile mlioiona pale ilirudishwa moja kwa moja.
Siku ile. Siku ile pale, yani baada ya tukio ikarudi kule kwa mhusika. Kwa yeye ana kigari chake Vanguard ambacho alijinunulia mwenyewe kwa pesa yake.
Huyu akaja akasema kwamba tuambie siri kubwa kuhusiana na lile gari. Akasema we, hata halikuwa gari langu, msije niua bure, nirudishe, lilikuwa ni feki la watu.
Da.
Msije
Ni huwa bure. Tunataka gari letu.
niua bure. Esma anasema msije niua bure, eti leo nirudisha gari yetu, rudisha gari yetu.
Lile ilikuwa ni feki ya watu.
Ilikuwa ni feki, ilikuwa ni gari la watu.
Sawa sawa. Moto.
Huyu hapa akaniambia kwamba jamani, sasa kwamba yaishe basi, tunza siri za familia Esma, tunza.
Acha kuongea sana. Siri za familia.
Kuna mwingine huyu hapa akasema kwamba nafazali au afadhali uwaambie tu wasije kukutia mdudu wa sikio.
Tafadhali. Bora waambie mapema.
Kuna sasa kwamba pacha, sitaki kuamini ujue. Kuna sasa kwamba Petiti alisema bora umesema ukweli. Kwamba Petiti, mimi Petiti, unajua maisha ya Petiti tu baada ya Esma kuolewa design kama ilikuwa kabisa unaonyesha hapa.
Kama alisema.
Yani huko.
Unajua kuna usheshi na mtu unakuwa unamfahamu kabisa kwamba 1 2 3 kuna vitu kuna kitu fulani huyu hapa huwa anapenda, endapo na huko atakipeleka hiki kitu kwenda kukilazimisha kifanyike, basi hatadumu. Hasa ndio vitu kama vile kuna tabia fulani huyu hapa hivi.
Kuna tabia. Kwa sababu PETMAN alisema pia yule mwanamke ana kiburi sana.
Ya, alisema kwamba ana kiburi sana, hawezi sidhani. Kwa maana yake unakuwa kwenye mahusiano na mtu unakuwa unamjua kabisa kwamba huyu hata akienda kwa mtu yeyote unasema kama mimi nimeweza kumvumilia huyu mdada huyu hivi, hayupo mwanaume mwingine ataweza kufanya kukubali kitu hiki.
Kwa basi hayupo mwingine.
Umeona?
Wenda Petiti alikuwa anamvumilia sana Esma kutokana labda na ustari wanao na nini, so akawa anamvumilia, au Petiti ana moyo fulani hivi wa kuvumilia mambo hata kama umefika kwenye dharau ya kimo cha juu sana, anapotezea.
Kwa okay. Ni mvumilivu.
Sasa akawa anasema kwa dharau za huyu mwanamke sidhani kama.
Hakuna mwanaume mwingine. Sure, wewe kuna madada wa hivyo unaweza kukutana naye katika maisha. Unakutana na yani anadharau hivi kweli utapata kweli mwanaume wewe? Kama mimi nimekuvumilia kwa matukio yote ambayo umenifanyia haya. Hivi kweli kuna mtu mwingine anaweza kuvumilia? Ndio hizi za kuja sasa zinatokea movie kama hizi. Ni hatari.
Kuna mwingine anasema kwamba dada anajimaliza huku leo jamani. Kwa sasa kwamba Esma Platnumz uliolewa au ulioa? Kwa sasa kwamba dada wewe. Kwa sasa kwamba Esma haki pole sana, lilikuwa kumbe ni feki. Kwa sasa kwamba unajisemesha mwenyewe. Kuna sasa kwamba Esma feki tena mama. Kuna sasa kwamba Esma umeamua nini kuconfess, okay, kwamba Esma umeamua kuconfess, kutubu.
Kutubu dhambi zako.
Kuna sasa kwamba Esma, mbona ulisema lako ulitaki umeagiza lingine? Kwamba mbona ulisema lako ulitaki umeagiza lingine linakuja. Akasema we baby, msije mkachelewa, msije mkaandamana, rudisha rudisha gari, kumbe Niko kwenye Vanguard yangu niliyojinunulia mwenyewe. Lile mlioliona lilirudishwa pale pale kwa mwenye nalo,
Yana ndinga yake Vanguard nini ambayo alijinunulia kwa gharama yake mwenyewe, kwa pesa yake mwenyewe.
kwa gharama yake
Ile BMW ile ilikuwa ni feki. Na baada ya show watu wanatawanyika tawanyika, mwenye nao kama alikuwa subiri nje, naomba gari yangu bana, hebu ninunulie gari yangu bana, niondoke mimi.
ilirudishwa pale pale kwa mwenye.
Kama imerudi.
Kwa nimesema kwamba nilicheka sana siku ile kufanya show off ya gari ya watu. Anasema kwamba kuna mtu nilimwambia ile gari mwenyewe namjua, akasema zinaweza kuwa zinafanana. Siku ya pili namuona nayo mwenyewe. Tumekutana kwa fundi tunafanya service lo, ila nilifurahi Simba alivyoachana.
Amjua hata bei.
Amjua hata bei.
Mnaita magari. Kwa maana yake inawezekana pia ni sababu labda msizo wa jina lilonalo kwamba ana pesa, Esma ameingia tena ndani akuta mbona pesa sio kama hivi nilikuwa namsikia, mbona pesa ni kidogo.
So Esma akaamua kufanya kiburi ili ajiondoe.
Na vitu vingine akasema sasa, yani nilivyokuwa nafikiria tofauti kabisa, nilikuwa najua hata blaza unamkalisha kwa pesa, kumbe yani bado sana. Huenda kuna vitu vingi, kwa sababu kuna huenda kwenye ndoa kuna mambo mengi ndugu yangu, unakuta kuna hiki hiki na hiki, akiunganisha vyote.
Lakini mimi nahisi kama hawakumshirikisha Esma kuhusiana na lile gari, basi Esma alimind.
Okay, of course, sure. Kama waliamua kufanya tu show off,
Mwanamke yeyote amnaga wa hivyo, yani kwamba anapewa gari mbele ya wazazi wake na nini, mbele ya watu,
alafu inakuja inaonekana ile bana isee bana ilikuwa sio letu bana, inabidi lirudi.
marafiki zako wanasubiria sasa kuone uko kwenye BMW.
Wameshaamini kwenye ndinga ile, alafu hawakuoni.
Sa
Sasa vipi huyu mdada? Mbona tunaona ulipewa gari alafu hatulioni? Kumbe ilikuwa ni fake.
Diamond akamwambia tajeni bei wazee.
Mimi nirudishie hela.
Wapi? Kwa sasa kwamba wewe Mruguru umepinda, kwamba umepinda na kupenda mpaka na kupenda tena. Kwa kwamba Esma fake indeed, walitaka kujitutumua na vitu vya watu wapate umaarufu, kumbe uwezo wa vitu hawana.
Uwezo wao ni wa chips kavu. Wanalazimisha chips kuku.
Kuna kwamba Esma pole sana dada, haya ni maisha tu. Anasema kwamba yani najikuta na kuhurumia, bora ulivyosema ukweli unakuwa huru hata kwa nafsi inatulia.
Kwa maana yake kuna watu wanamsifia Esma kufunguka, kuongea kwamba ile gari ilikuwa sio OG, ilikuwa ni fake. Okay. Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba ila wewe. Huyu anasema kwamba aliuchuna kama sio yeye angeweza mwingine ndo akapewa gari fake, angeshamuumbua Insta. Okay, kwamba Esma aliuchuna kama sio yeye
Kama sio yeye, kama gari ni fake.
angekuwa mwingine.
Hiyo siku hiyo hiyo, lakini sasa bado kwenye ndoa aweza akamuumbua.
Kwa sasa kwamba I doubt kama hata utasoma message yangu, but still nakuandikia. You are one strong woman. Anasema kwamba not any man can handle you. They think they can, kwamba they think they can, but pale unapowapa chance wana realize kwamba wana realize. Oh, pameandika matusi sana. Okay, lakini huyu hapa anamaanisha kwamba Esma ni mwanamke ambaye yuko very very strong, na mwanaume yeyote anapomuona nadhani kwamba anaweza kumuhandle, lakini pale ambapo anatoa nafasi
Okay. Kirahisi rahisi ya kuwa nao wanashindwa.
wanashindwa, wanarudi zao.
Kwa hiyo inakuwa vile azali.
Kwa sasa kwamba kwanza watu wangejua kuongea na kutulia, kwamba watu wanasema kwamba kwanza watu wangejua kuongea na kutulia ni dawa ya kupunguza maumivu ya moyo, ila kukaa kimya unajiandalia kitanzi, kwani maumivu hayaishi wala kupungua.
Kwa mtu anayeongea kidogo anakuwa ametoa sumu mwilini kuliko kukaa nayo vitu ndani moyoni unaumia wewe mwenyewe, mwisho wa siku unakuja unapata madhara makubwa.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.